Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemshutumu kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kile ametaja kuwa kuzihadaa jamii za Kisii, Kamba na Luhya ili kumuunga mkono kwa miaka mingi kwa malengo ya kibinafsi ya kisiasa bila kuwapa uwakilishi muhimu wala kutetea mahitaji yao.
Akizungumza katika mkutano wa Wakenya wanaoishi ughaibuni uliofanyika Anaheim nchini Marekani, Gachagua amedai kuwa Raila hana nia kuchukua majukumu ya uongozi wa taifa, bali hutumia nafasi za kisiasa kuanzisha mazungumzo ya kugawana mamlaka bila kuwajibika kwa wananchi.
Every election cycle, he has been mobilizing my cousins and mobilizing all those cousins and cheating them that he's taking them to Canaan. And because people love Canaan, my cousins fell for it for many years. The minute he gets there, he doesn't intend to be president. He has no such intention. He's not interested. He likes power, but with no responsibility. He doesn't want to take responsibility.
Gachagua amesisitiza kuwa jamii ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikimuunga mkono Raila hazijawahi kufaidika kutokana na kumuunga mkono Raila.
This cousin movement is the greatest thing to have ever happened in Kenya, because our cousins have been misused by Raila for a long time. Long, long, long time.
Kulingana na Gachagua, jamii hizo sasa zimegundua hila za kisiasa za Raila na zimeamua kuungana kuhakikisha kuwa utawala bora unapatikana nchini, huku zikikosoa vikali utawala wa Rais William Ruto.
And all cousins, all in-laws, all the people of Kenya are one family now. And all the people of Kenya now are cousins opposed to abductions and extrajudicial killings, and they are all speaking the same language.
Wakati huo huo, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amemtaka Gachagua kuwasilisha kwa maandishi madai yake yanayomhusisha Rais William Ruto na kundi la RSF pamoja na kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
One minute he is saying that he has information that is relevant to dealing with Al-Shabaab and people who are doing business and collaborating with the enemy. In the other minute, when he's told to put that information in a proper record, he starts running away that he's not going to record it, that information. That means that's just lies. If he is a man enough and he is a person of integrity, he should put his allegations in writing, together with the evidence that he has.
Matamshi haya ya Gachagua yanajiri wakati ambapo joto la kisiasa nchini yanaendelea kuchacha, huku viongozi wakitafuta uungwaji mkono kutoka jamii mbalimbali uchaguzi ujao unapokaribia.
Na mbali na taarifa yake.